Kama injo yenye na kuongozaka, ukamate msimamo leo. Mungu akusaidie. Kama dunia ingali ndani yako, tamaa ingali ndani yako, hauyapatia Yesu mwili wako auongoze. Kama siyuwe mafikiri yako ni ya chuki, ni ya ukabila, ni ya namna gani, haiyatoka ndani yako, ungali mbali ya njia, unapasha kurudilia njia. Hali ya dunia imeangamia watu duniani, ukabila umeua watu wengi, chuki imeua watu wengi, inaacha watu wengi wanaangamia, njia yao inakoma. Anakuwa iko mukanisa, madini mamoja inafanya kudeta za bapastere wenzao kusema babauwe, akamate cheo ile. Sijue amekuwa mkanisa, naona mwenzake anaendelea, anatafuta kusema amuangamize. Hali iko mbaya sana hapa kudunia. Lakini mwenye anajipatia Yesu, wapendwa, mwenye ameamini kikamilifu Yesu, Yesu wetu hakuwake, mwenye amemfuata hakuwake na ile yote. Yote ameisulubisha pale kumsalaba pamoja na Yesu. Ndio maana Yesu alikufa kumsalaba kusema ile chuki, ile ukabila ibambe. Akuwe Mwangola, niko siyuwe mu South African, mimi siko mu South African ama Angola, niko sie bote tuko batoto ya Mungu.
Amen.
Sijue uko mzungu, uko mweusi, kama umeamini Bwana wetu Yesu Kristo, haijalishi, tuko batoto ya Mungu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Basi ngoja mbele tuendelee, tusikie hii wimbo, kwa sababu tuko tutamalizisha ile somo letu lenye linasema utakaso. Ngoja tusikize hawa waimbaji.
Kondoo ni Yesu Kristo aliyekufa pale kumsalaba.
Amen.
Wakati tunakuja hapa kuibada, ni kusema tukuye tufule manguo yetu.
Amen.
Huyu mwimbaji anatukumbusha, anasema tuoshe mavazi yetu mukisima kenye kinatiririka.
Amen.
Ile kisima ya damu ya Yesu ngali nashuka, lakini siku moja kinataka simama. Siku moja kitasimama. Mi naona ile siku itakuwa mbaya sana. Ndio maana kwa leo mimi najiambia na mimi nawaambia tukimbie kwa ile kisima. Ndio maana tumekuja asubuhi ya leo. Yawezekana kuko utakataka kukunguo yako. Haiko hii koti yenye mnaona, haiko koti yenye iko hapa. Pana. Takataka iko kuroho yako. Takataka iko kumaisha yako. Maisha yako saa zingine imekuwa na matakataka mingi, inapaswa ioshwe kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Na wote wenyewe wanamwendea. Huyu mwimbaji anatuambia kumwendea Yesu kwa kusafiwa kwa kupitia damu ya mwana kondoo. Inatubidi tusafishwe wapendwa.
Amen.
Mbinguni kutaingia waliosafishwa.
Amen.
Nakwambia mbinguni kuko vitu mzuri sana. Kama husafishwe hawezi fika kule. Kama uko msichana mwenye hauyatakaswa, ungali na tamaa, utapataka babijana benye bako ba mzuri sana. Uko mubaba hauyatakaswa, utaona wa mama walishaka kuwa wa vijana sana, wako warembo, wanamerameta, utatafuta kwenda kuba trete, kwa sababu zambi haiyaondoka ndani yako. Lakini Mungu anatuambia kule hakuwake kichafu.
Amen.
Kama uko kijana hauyatakaswa, utaona musika ba mama benye ba kule hakuwake bazee, ni ba musika ba binti wa miaka 18 ama 20 nafikiri. Sasa ukiwaona warembo wametakaswa na Yesu, utatafuta kusema wende uwatrete, ufanye usherati nao, lakini kule hakuna kinyonge kitakao fika. Bwana wetu atusaidie sana. Na kama Mungu hayakutakasa wizi, utaona ile dhahabu, mlango wa dhahabu, siyuwe barabara ya dhahabu inamerameta, utatafuta niibe labuta ndaenda iujisha roho, kwa sababu hauyatakaswa, hautajiuliza ndaiujisha wapi, kwa sababu hauyatakaswa. Ndio maana inafaa Mungu atutakase, ile tabia zote aziondoe.
Amen. Amen.
Amen.
Uko na tamaa iishe, uko na uchuki iishe, kwa sababu kule mbinguni hakuna wenye wanachukianaka.
Amen.
Wote wametakaswa kwa damu ya Yesu, wote wanapendana.
Amen.
Nabii alipofika pale, alipooneshwa akafika pale, akaona eti kule ni upendo mtupu mkamilifu. Kule haiko hata upendo wa mke na mume. Kule haiko siyue wa rafiki na rafiki. Hapana, ni upendo mkamilifu unaopita kiasi.
Amen.
Siyue namna ya kuifasiria mie. Mafasilio inaniisha mie. Lakini ule upendo ni upendo mzuri sana, upendo wenye naitwa agapao, upendo wa Mungu.
Amen.
Eti huyu mwimbaji anasema inafaa nguo zetu ziwe nyeupe, msikuwe takataka, msikuwe kitu ya kuonesha. Unaona nguo nyeupe, kama muko buchafu naionaka tu, hata niko mbali mimi naona ko chafu. Maisha yako kama iko buchafu, tabia yako, Iko na ile takataka, kuya kwa Yesu asubuhi ya leo, umupatie maisha yako na ungali na wakati. Hii mwili sikudanganye. Unaweza enda kwa gari, ama unatembea kwa mgulu, gari na kupitua, ama sijue fuyo inakuwa fasi fulani, bana kupiga risasi. Na kama huyajipatia Yesu, jehanamu inakungojea. Utakutana ule tajiri ginzi iko analia, iko anaomboleza, iko anasema ginzi labda hata wamupatie muda kuye kutubu, labda, lakini hawezi ipata. Alipataka chance, akacheza na chance. Wapendwa, msicheze na bahati yenye mko nayo ya kutengeneza maisha yenu.
Amen.
Tajiri ile asubuhi aliposhuka kuzimu, alitafuta wakati ya kusema alipea maisha yake, ikashindikana. Akaambia Baba Ibrahimu, unihurumie, tuma Lazaro aende kwa ndugu yangu, nabo bako sawa mie, haba heshimi yake Mungu, nabo mali ni batajiri, pesa inabazuiaka kusema bakujue. Sasa umutume aende labuda keona Lazaro mwenye alikufaka, labuda wataamini. No, never. Hakuna wakati. Iko na wakati, uko na wakati, hii mwili uko na wakati ya kutengeneza maisha yako ama kupatia shetani ruhusa. Lakini anatuambia zile nguo zetu zifuliwe kwa damu ya Yesu. Tunakuyaka hapa kusema nguo zetu za kiroho zifuliwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Wapendwa, msisinzie. Niliwaambia kwamba jana shetani eti anakujaka muibada, anajua kwamba neno linaweza kukufungua.
Amen.
Eti anakuya analeta usingizi, anakuya kwa huyu anamletea udhaifu, na ametoka mubusingizi saa ile, anamwambia funga macho kidogo di, anafunga macho kidogo na anaregea. Oh. Neno yenye ingemuokoa inapita, na malaika na kuwaka aseme iko anaenda, iko anafanya presence.
Ndio. Mm.
Unaweza fika hapa me mbinguni banasema kama hakufika muibada, na japo lifika kwa kimwili. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Eti kuko wakati shetani analetaka hata katika kanisa makubwa, analeta na kuya na shindano. Unajua shindano anakuwa anachomeka ile aseme ni demo yenye inaendaka yenye inakuwaka vile inachomeka shindano kwa watoto, kukila batoto kanisa yote na batoto banalia, bamama banatoka.
Mm.
Sasa kama ni neno yenyinge bakorije inapita. Unaona, unasikia sio kama mtu fulani anaanza sikia mimi naenda kuchoo. Unaona mwingine naye anamwangalia, shetani anamwambia muangalie oh, naenda naye, oh, na mimi ngoja mimi naizitoka. Unaona watu wanatoka kikololo kikololo, wanaanza toka. Ile ni jini banaitaka aseme ni jini, balikuwa banaitumaka eti ni jini, banaituma inaenda inatosha watu mkanisa. Jini inakuingia inakutosha mkanisa, hautasikia maneno ya Mungu, ama inakuonesha, unaona hautatia attention kuneno, unaona, lakini hapa ile mawazo kwanza ikishafika jini ama demo ilisha kukamata. Bwana wetu atusaidia sana.
Amen.
Mujilinde wakati mnafika hapa, unasinzia ukuna jikaza, wapendwa, hii wakati uipatie Mungu.
Amen.
Tuko na wakati yenye tunafanyaka ya mrefu, lakini hii wakati shetani anaipiganishaka mpaka usinzie. Do you see that? Mungu atatusaidia.
Amen.
Basi tusimame tu kwa kusoma Neno la leo ambayo tutasoma pale kwenye tulisoma jana, Hebrew chapter 12 verse 14 to 17 in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi. Kwa hilo asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ndugu Obed aweze kutuombea kwa neno hili fupi ambao tumeomba, ili Mungu wetu afungue mioyo yetu, atufafanulie maana ya maandiko yake.
Mwenyezi na mkombozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele yako asubuhi ya leo kama kundi ndogo lenye Baba ulichagua katika mji huu. Tulipata hii privilege ya kuja kusikia neno lako siku ya leo, na tumesoma katika maandiko ya kwamba tunapashwa kutakaswa, tunapashwa kutafuta amani na watu wote, tunapashwa kuwa makini kila wakati, ili wakati utakapokuja Baba ukutane kila mtu yuko tayari. Basi ni wewe mwenyewe unajua maana ya maandiko, ni wewe mwenyewe unapana nguvu zenye zinatoka ndani, ni wewe mwenyewe Baba unapana utakaso, kwa sababu Biblia inasema mwenye anatakasa ni weye. Baba, utakase kila mmoja kupitia maneno hii Baba, tupate nguvu mpya, upendezwe nafsi zetu Baba ziweze kugeuka kabisa. Mambo yote yenye hayastahili ndani yetu uyaondoe.
Amen.
Ubariki basi kundi hili Baba, ubariki mhubiri. Wakati chache ndio tunataka kupitisha hapa, uwezeshe kila mmoja Baba kupata sehemu yake. Tutoke hapa Baba, kila mtu akishukuru jina lako kwa sababu umemtembelea. Basi tujie msaada na tubariki, tunaomba mjina la mwana wako Yesu Kristo, amen.
Amen. Mketi, Mungu awabariki sana. Tungali tunaongea kwa ile sujet yetu ya utakaso. Utakaso ni kitu ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Mkristo mwenyewe hatakasiwe hafike mbinguni. Na unapotakaswa na Roho wa Mungu njo mwenyewe na kuyaka ndani yako, anaikala, anaondoa ile tabia ya zamani, ya utu wa zamani, anaikala. Njo utakaso mkamilifu. Yesu pekee ana act, anatumika ndani yako. Unaona? Bwana wetu atusaidie sana. Sasa hapa anatuambia tutafute kwa bidii. Mtu wa Kiingereza atusomee ile neno ile mstari 2:14. Tafuteni kwa bidii 14:12.
Strive for peace with everyone and for the holiness without which no one will see the Lord.
Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Tutafute kwa bidii. Strive. Anasema bidii haiko kusema mtu wa bidii haiko ni walejaleja, hapana, no. Kwa nguvu. Hatari kuwa namna gani ndugu yako anakataa asijue namna gani kukusema umwaborde. Tafuta kwa bidii amani, kuishi amani na batu yote. Hata mpagana na kuchukia, alikulogea, alikuuia, balikuwa mjamaa yenye baliuwaka jamaa yenu, lakini wewe Mkristo tafuta kwa bidii kuwa na amani naye, kwa sababu bila ile utakatifu hakuna mtu mwenye atamuona Bwana.
Amen.
Hakuna mwenye atamwona Bwana bila kuwa na ile utakatifu. Ni kusema ni kujitakasa, wapendwa. Unazania kusema uone mwenye alikuuia, umusalimie, uishi naye kama nakuwa na njaa. Biblia inasema ukiona adui yako akikuwa na njaa umupatie chakula na maji. Weye umemuwekea makaa kukichwa yake ya kuwaka. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hakuna mtu mwenye hana ile utakaso ya kuwa na amani na watu mwenye atamuona Bwana. Na wewe mke, na wewe bwana, na wewe mtoto, na wewe wazazi, inawafaa kukuwa na amani na watu yote. Amani na mzazi, amani na watoto, amani na mke wako, amani na mume wako.
Amen.
Kuko wenye wa bwana wenye wako wa kutafuta mihali. Unajua mihali mulugha ingine, sio kama sio ile ni lugha ya Kongo, ya Kiswahili ya Kongo, labda kutafuta sababu, anatafuta sababu ya kusema akorogane na mke wake. Ubie mke anatafuta, alikosaka sababu, anaona anajua kama mume wangu anakatalaka hii. Sasa ngoja nifanye hivi, ni mubane hapa, ni muprovoke. Mungu akusamehe kama unaweza kuwa na ile nia huko mtoto. Mungu akusamehe kama unaweza kuwa na nia ukiwa mume ama mke ama mzazi. Mungu akusamehe sana, kwa sababu Mungu wetu anasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu yote.
Amen.
Haijalishi ni mtu gani, tafuta kuwa na amani naye. Ni mwenye unatumika naye, tafuta amani kuwa naye. Siyuwe ni bose yako, tafuta kuwa na amani naye. Ni baba yako, ni mtoto yako, tafuta kuwa amani naye.
Amen.
Kuna mhubiri mwenye alituhubiriaka zamani, ile hubiri ningali naifuata, ningali mara na mara ninapotembea naiona, naifikiri, ninaiwaza na nina iko ya muhimu sana. Eti ukiona ndugu yako anataka kukusema sio kunyang'anya, sio vitu gani, uitikake yeye akukose yake, lakini weye usimkose yake. Kama uko Mkristo, utafutake ginzi. Kama ni ndugu yako, kama ni dada yako, anatafuta kusema kitu fulani kukugandamiza, uitike. Hata ni pesa umuachie, kusema umpatie amani, yeye akuwe na deni na Mungu na weye juu yeye atarepondraka la we, lakini weye ukuwe makini usiulizwake. Ile hubiri mimi naikumbukaka, inanisaidia kwa wakati mtu ana, kwa mfano kukazi, anasema ulifanya hivi, sikufanya bandugu, ulifanya hivi, ndiyo basi mfanye jenye mnaona nilifanya basi.
Amen.
Okay, jenye ulifanya sasa tunakuhukumu kwa hiyo, ndiyo mnihukumu kabisa. Mungu ndiye mwenye atanani. Unaona, unaacha Mkristo hawezaye kusema mie ni ngoja nilete matemwanyaje za hapana. Temwewa mzuri ni Mungu mwenye atakusaidia. Hata ngoja nikwambie kwamba Yesu aliambiaka wanafunzi wake, wakati mtaonaka kilima mkilima moya bana bachukia, bana batafuta kubaua, mukimbie muende kukilima ingine, na pale bana bawinda muende kukilima ingine, eti hamutamaliza vilima vya Yudea kama mwana wa Adamu hayarudia. Bwana wetu atusaidie sana. Sasa nasema hivi kumstari wa 15 anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu, Shina la uchungu ni mbaya sana, ni sawa ulozi, ni sawa ginzi. Mimi nakumbuka kuko mama mwenyewe alikuyaka akaweza kuweza kutuambia kwamba anatuomba masamaha, walikuwa wamempatia sumu atie katika kule kwetu tulikuwa tunashota katika bido ya maji, bido mnaikumbuka jerekani. Sasa akakuwa akatuambia kweli, nilikuwa mimi nafika hapa mara na mara mimi natetemeka, mimi nakutana sawa kuko moto yenyewe inataka nilunguza. Mara nilipima nikashindwa, nikatafuta hata kutia mchungu ya chakula nikashindwa. Sasa akasema kwa hiyo mnisamehe. Sasa sumu yenye ni mbaya, ni ya kuatake jamaa yote, hiyo muiepuke. Njoo yenye Biblia iko nasema shina la uchungu lisichipuke ndani yenu, eti lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo, na watu wengi wakalogwa.
Amen.
Shina la uchungu ni zambi. Zambi ni mbaya. Angalisho, zambi ni mbaya.
Amen.
Zambi inaua mwenyayo, zambi inaambukizia. Mnajua kama zambi inaambukiziaka?
Ndiyo.
Zambi ni mbaya sana. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Anasema hapa asiwepo mwasherati. Niliwaambia wa vijana wangu, wa binti wangu, dunia hii inatafuta wa vijana, na miili ya wa vijana kwa leo iko moto kuliko, mnajua volcan. Volcan iko inapita volkina wakaka mbaya sana. Sasa mwili tamaa inavuka volcan, lakini kuko mwenye anatulizaka ile volcano ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukimtumainia hata ile tamaa iko namna gani, na sisi tulikuwa vijana, inakwambia nimeona msichana unibebe kule nisherati naye, utamwambia mwili usinidanganye, kesho utaoza na tutatenganaka, siku ya hukumu wewe utakuwa mbali na mie. Sasa usinidanganye mwili.
Amen.
Hii mwili iko tofauti na ile nafsi yenye iko ndani, wapendwa. Biblia inatuambia katika Ezekiel, inatuambia nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, haiko mwili. Unapomkubalia mwili, tenda venye unapenda mwili, kwa sababu ujipendeze, kwa sababu hakuna shida. Be careful. Mungu wetu hazihakiwe.
Amen.
Kusikuwe mwasherati. Usherati ni mubaya, Mungu anaukatalaka.
Ndiyo.
Unajua kwamba usherati uliachaka katika Israeli kukakufa watu wengi juu ya usherati na kuoa katika mataifa.
Ndiyo.
Mungu anabikatala usherati na kwenda kuoa katika mataifa na kuoea katika mataifa, kuolewa katika mataifa na mpagani ama kuoa mpagani, hiyo kitu Mungu anaikatalaka sana.
Amen. Amen.
Mfano yenye ya kuolewa katika mataifa ama kuoa katika mataifa, tunaona Samsoni. Samsoni kwa sababu alioa katika mataifa, akafumbua siri ya Mungu, akatobolewa macho, akakufa kwa sababu alioa mataifa. Mungu wetu atusaidie sana. Uasherati katika Israel tunaona kulikufa watu wengi sana kwa sababu ya watu kushikamata mubaya, wasichana wakafanya uasherati. Kulikuwa wakati wa sikukuu, Maana Biblia inasema eti mara na mara katika masikukuu njo wana wa Mungu walikuwa wanakamatika.
Ndiyo.
Eti katika masikukuu wanacheza, wanafanya vitu gani? Njo wanafanya uasherati.
Mm.
Mungu anakataa uasherati.
Amen.
Ukimbie ujana wetu, umtukuze Mungu. Ujana wenyewe umtukuze Mungu ni ujana mubaya sana.
Amen.
Ubinti wenyewe umtukuze Mungu ni ubinti mubaya sana. Na uzazi ama sijue kama namna gani, umama, ubaba wenyewe haumtukuze Mungu ni wa mubaya sana. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Hii ikaacha anasema hivi, aseme kama Esau aliuzisha urithi wake kwa chakula ya maharage, maji ya supu ya maharagwe. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Usherati ni supu ya maharagwe. Pesa za leo ni supu ya maharagwe ya muda mdogo sana. Cheo ni supu ya maharagwe. Masomo, degrees ni supu ya maharagwe, inaisha mutambo kidogo. Nakumbuka kulikuwa mwanafunzi aliyesomea chuo kikuu akamaliza akapata degree za aina yote ya masomo, lakini muda wa kufa alikuwa amepata kazi nzuri, alikuwa na degree ya namna yote, doctorate ya namna hali yote. Kama ungemtafuta kwenye science, sijui ya technology, whatever, ya namna gani, alikuwa nazo zote. Lakini baba yake hakumfunza kusema jue Biblia. Bwana wetu atusamehe sana.
Amen.
Siku moja bwana Kifa kagonga kwake asubuhi, alikuwa hospitalini. Wakati alikuwa hospitalini, Kifa kagonga. Wakati Kifa aligonga, wapendwa, aliona kwenye anaenda. Oh, aliona Biblia hapa na kwenye anaenda, akaona kwamba mwenye alichagua Biblia alichagua fasi mzuri, akaanza kondane baba yake, baba yangu, juu ya nini hakunifundishaka hii kitu ukanipatia kweli, ulinifundishaka mzuri na furahi, lakini kwenye mimi naenda ni kubaya sana. Ungenifundisha hii Biblia kujua Mungu, singeenda hii nafasi. Ndio maana watoto nawaambia, msishitushwe na masomo, mili na roho na nafsi yenu muipatie masomo bila kupatia Yesu maisha yenu. One day, one day utaiwaka kama bibi hii Biblia ilikuwa ya muhimu. Lakini asubuhi ya leo yenyewe mimi nawahitajia ni kusema ugeuke, utakasike, upatie Yesu maisha yako.
Amen.
Anasema kwa mstari wa mwisho, anasema maana mwajua ya kuwa alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Alitafuta kutubu kwa machozi. Utatafutaka kuamini kwa machozi, utatafutaka Mungu kwa machozi, utatafutaka kuya kuibada kwa machozi, lakini hautapata nafasi. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusome katika Peter, Corinthians, wa Korinto ngapi? Samahani, wa Korinto 14, wa Korinto 14 wa kwanza, wa Korinto wa kwanza 14, 3 na 3 na 3 na 7. 14, 3 na 3 na 3 na 7. Tunasoma hivi: Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, mwanamke na wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Amen. Amen.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa roho, na ayatambue hayo ni ya ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Hapa ni Paulo anatuambia kwamba eti Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu kwenye Mungu anakaa ni amani.
Amen.
Amen.
Sisi tunapaswa kuwa watu wa amani. Kama kwenye unafika unapanda ile amani.
Amen.
Unapanda amani mubatu, unapanda amani mujamaa yako. Kwanza amani inapaswa kutoka mule mchumba yako wewe na mke wako na watoto. Na ile amani inakuya inaanza ambukizia watu wengine.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema eti wanawake na wanyamanze katika makusanyiko ya watakatifu. Ile ni kweli.
Amen.
Tulifundishwa kama Paulo alisema wanawake, lakini ni katika makusanyiko matakatifu. Anasulinia pale, ngoja niparudilie nisikie. Wanawake na wanyamanze katika kanisa, katika kanisa, maana ruhusa kunena, I'm sorry, bali ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Hii Kiswahili haiko mzuri.
Nasema
You can read?
for God is not a God of confusion, but of peace, as it is all the churches of the saint.
No. Okay. Okay. Ni kanisa la watakatifu.
Amen.
Okay. Mkanisa la watakatifu hakuna mwanamke wa kusema.
Amen.
Amen.
Lakini mwanamke wanasemaka mu madini. Eti mimi kwa kwenye tuenda aseme mwanamke ni pastor.
Amen.
Eh? Okay. Lakini katika makusanyiko ya watakatifu
Amen.
mwanamke is not allowed to talk. Kwa sababu sheria, Biblia inasema sheria nayo inavikataza. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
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 Anasema kama iko na kitu fulani aulize bwana yake nyumbani, amuulize, kwa sababu bwana ni kichwa ya mke.
Amen.
Kwa leo vitu vilishabadilika, wanawake hawaone kama wanaume ni kichwa yao. Ninapoenda barabarani mimi nakutana bwana wanamupatia masakoshi zote za masakame, siyuwe na vitu gani kama na vitepe, bwana kamate na mtoto. Nilionaka niko hospitalini, bwana anatafuta kusema, biba na munyamanzisha, hauna neno la kusema. Nikasema oh my God, this is a hell. Nikaishi munyumba ya namna vile ni sawa mimi naziishi mimi peke yangu. Hauna neno la kusema, fanya venye mimi nakwambia. My God, bwana narokota anatii nikamate na vya wapi? Oh, this is a shame. Bibi naikala iko kusimu tu. Ndio uko nini? She aseme mavi, bwanake ni mavi. Kana muse. Take this one too. Na baby, na watoto yangu siwezi watombokea hivi.
Mm-hmm.
I have to respect them.
Yes.
Kani banamuke basasa kwa leo, lakini haiko Bakristo. Bakristo hao walishakombolewa, haizi kuifanya.
Amen.
Ndio maana ile udunia inapashwa itoke mu batoto yetu, itoke mu banamuke yetu, itoke mu banaume yetu, na mwanaume aweze kuongoza nyumba yake. Biblia inasema mwenye hajue kuongoza nyumba yake amekana hata imani. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunaweza kusoma hata Ephesians 5:22 29, lakini wakati yetu iko mfupi sana. Ngoja tuendelee. Ni kusema wapendwa, ni lazima tujitakase. Kuona Bwana haiko kitu ya muhimu, ya nyepesi. Wenyewe watamuona Bwana ni wenyewe walijiima. Unaona, ukumbuke wakati ya Pergamu jinsi wa Kristo waliteswa. Usizanie kama ile wakati ilikuwa wakati ya mchezo, jinsi waliteseka. Papa, una jinsi wa Kristo walikuwa wanakuya mmoja wanamuchinja na wengine wako wanaona. Nakumbuka ndugu yetu Andrea wakati alipokufa na Wakristo wake walikuwa wanakusanyika pale, wakamsulubisha, akasema munisulubishe mkinigeuza. Wakamgeuza, akasema wakati walikuwa wamemsulubisha, sema hii wakati njoo yenyewe nilikuwa nangojea, nilingojea kwa muda mrefu sana. I'm so happy for this day. Aseme kwa sababu alikuwa amefunuliwa kwenye naenda. Wakati hauyatambua kama mwenye unafuata ni Mungu wa kweli, mara na mara ndio maana unaona sikia kama mtu alienda hivi kwenda kukusanyika kahangaike, siyuwe barafiki babaya banamshawishi twende tufanye hivi. Kwa mfano ni mtoto mwenye alifunzwa munyumba, baba yake na mama yake hawakuingia kama vitu ya busherati. Unasikia mtoto anatembea na basherati. Ukishatembea pamoja na washerati, ulishakuwa na weye msherati.
Amen.
Amen.
Wakati unatembea na washerati, ulishakuwa msherati. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Na wapendwa, ngoja tusome hii verse ingine ya Watesalonika wa kwanza 5, Tesalonika, sorry, Watesalonika wa kwanza 5, verse 23 to 24. Anasema hivi, Mungu wa amani. Unasikia kila nafasi yote, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Seke kwenye kuko mvurugano, Yesu hayuko. Kama jamaa liko katika mvurugano, kama niko na mvurugano na mama, Mungu haiko ndani mwetu.
Amen.
Na wakati tutaingia mukanisa, tusijidai kama tuko tunaomba, tunapasha kutengeneza kwanza kule. Kama niko na kenye mimi nafia na mama, tukitengeneze. Mama, ulinikosea hivi bandugu. Mama naye kama ni mtoto wa Mungu inafaa akuwe na moyo wa kunyenyekea, ajitambue.
Amen.
Hata aliweza kutofanya ile aweze kutubu mbele ya bwana yake, kusema anyenyekee, aseme bwana yangu, kweli hii kitu sikuifanya, kama uliniona kwayo unisamee, sina hilo nia. Itarudisha baba roho Kwa sababu toba inaachaka wenye waliotengana wanaungana tena.
Amen.
Kama ulikuwa umetengana na Mungu, kenye kinasimamishaka Mungu kukuangamiza ni toba.
Amen.
Mfano, watu wa Ninawi walikosea Mungu, hata kuhamisha sehemu ya Mungu, sanamu ndio walikuwa wanaabudu. Jusqu'à ce que walikuwa wanaabudu masamaki mungu zao. Mungu akasema inazidi, akatuma mtumishi wake kwende Ninawi wahubiri kwamba siku 40 Ninawi mnaangamia. Waliposikia hiyo sauti, mfalme kutoka kwa mfalme wakavaa gunia.
Amen.
Katika Israeli wakati mtu anavaa gunia ni kusema anaomboleza, naomba masamaha. Wakavaa gunia zote na mbuzi hakuna kwenda kukula majani, na watu hakuna wa kukula. Bakafunga wakamulilia Bwana. Mungu akawasamehe.
Amen.
Mungu na wewe ukimwomba masamehe leo, unamwambia Mungu nataka kuanza vizuri na wewe unisamehe. Mungu atakusamehe.
Amen.
Na leo ukaitika eti mimi nahitaji kuamini na kubatizwa, utapona ile hukumu yenye wa dunia watapata.
Amen.
Hatuna kuya hapa lakini hauyabatiziwa, hauyaamini na kubatizwa, huku unapotezea wakati. I'm telling you, unapashwa kuamini na kubatizwa, kuonesha nimekufa na Yesu na nimefufuka naye na nimekubali.
Amen. Amen.
Nakumbuka Mkristo mmoja walikuwa wanamuua katika kule India na mke wake. Can you turn around? Alikuwa wanamuua, kisha alikuwa anaweza kutafuta na jamaa yake. Kisha walipomuonyesha batu village yote, bakaji wote bakakuwa, akaanza kuimba nimekubali kufuata Yesu. Unaona, wakati wote wamemchekelea, kwa sababu kumwamini Yesu kudunia ni aibu. Nakumbuka wakati tulipokuwa tukiamini ile wakati sana sana balikuwa wanatuchekelea, tulikuwa banakuwa huyu nayo ulienda mwekale kadini kama wapumbafu, eti ni badugu na badada, hauenda tamu baporo mubakatolike. Oh la la. Wakati banatuona mie balikuwa wananiona mananza nitupia majani kwetu, wakanipiga fimbo za kutafuta kuniua, wakanifukuza nyumbani kwa kuamini tu jina la Yesu. Sungeamini hata jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bengine tuna banaamini hayo, si haiko watu. Unaona? Kuamini Yesu ni kitu moya kinachezeshaga shetani tu.
Amen.
Na ule mtu wakati alikuwa anaimba mimi naamini kufuata Yesu, kwanza kusema bamuoneshe kwamba bako serious, mke wake na watoto wake wakauaua pale pale na mishale. Mishale ya kule ni ya kuumiza sana, kukufa na umeteseka.
Mm.
Alipoona jinsi wanawaua, aseme na wewe kama kataa ule Yesu, kama unamkataa hatutakuua kabisa, lakini ona jinsi tumewaua. Akasema, akaongezea tena kipande ingine akasema, msalaba mbele, Yesu mbele, dunia nyuma.
Amen.
Wakati umefuata Yesu, dunia unaiangaliaka nyuma. Wapendwa, msipende dunia na vilivyomo.
Amen.
Biblia inasema mwenye anapenda dunia na vilivyomo, upendo wa Baba hauko ndani yake. Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Kama una upendo wa Mungu, mtu anaweza kukunyang'anya pesa, namwachia Mungu akusamehe sana, ujue venye unafanya na kunyang'anya, siyue vitu gani. Mimi nakumbuka mtu alininyang'anyaka parcelle Kabisa nilikuwa nimeitafuta kwa machozi sana, alininyang'anya nayo. Nikasema Mungu, hii ni vitu gani? Nikaona kwenda kuba kubwa ndapana za zaidi na sitaipana na sitaipata. Nasema Mungu, wewe peke yako unajua, beba. Mungu atanipatia kabingine. Kama uko Mkristo unaonaka mbali, Mungu anakuzungumziaka byenye Paulo anasema eti byenye bilikuwaka faida kwangu nilibitupaka juu ya Yesu.
Amen.
Kama nilikuwaka na hali ya kusema faida yangu nisambe na watu niwaonyeshe kama na mie niko mwanaume, lakini vile niliviacha kwa ajili ya kufuata Yesu.
Amen.
Kama ungetafuta kulala na bamusika bote, unaonaka babiana benye banalalaka na bamusika mara na mara banashikamata kama wako wa masomo, unaona ni saa benye bako babami ba mfalme banajuana na ule musika na nani anashikamata sawa nani, anazania seme ni heshima, hayue kama iko anashuka kuzimu kila siku kila siku, shimo ya bila mwanzo mwisho. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Lakini unapojitakasa mwili, nakwambia mwili, ona ule msichana jinsi anavala ni unaona uchi yake, unaona kama uko na roho wa Mungu anakwambia geuza macho yako.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema ugeuze macho yangu yasione mambo yasiyofaa.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Mungu hapa anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Mungu wa amani wa kuleta amani ndani ya mioyo yenu, maisha yenu, awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu.
Amen.
Utakaso wetu uanzie kunafsi. Niliwaambiaka kama mtu iko na cycles, 3 cycles. 1, 2 and 3. Hii cycle Bwana wetu anasema eti Mungu wetu nanyi anasema Mungu wa amani mwenye awatakase nanyi nafsi zenu, hii nafsi yenu ile ya ndani, ile yenye itakutanaka na Mungu, yenye Mungu anasema nafsi itendayo zambi ndio itakayokufa. Hawezi enda kusherati kama nafsi haiko njoo yenye na libere kwenda usherati. Hawezi enda loga kama nafsi haikuliberei. Binapiganaka, binagonganaka, anatuma nafsi inaambia roho, roho inaambia mwili, binagongana. Lakini sindaanzaka ye, mbona mimi naenda mkanisa, mbona mimi nakuwaka hivi? Nafsi inaanza gongana sasa, inakuwa shamba la vita. Lakini Mungu wetu anasema Mungu wetu wa amani mwenye nyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana pewe sifa kwa hili neno. Mimi naipendaka hii verse, wapendwa. I like this chapter. Inasema vizuri na tuambia Mungu wetu atusaidie sana. I can repeat that. Mungu wetu, unaweza kutusomea kwa lugha ya Kimombo ndugu? 23.
Now may the God of peace himself sanctify you completely.
Completely.
Amen.
Awasafishe kikamilifu. Kiingereza nasema vi completely. Donc kusema kusibakia hata kimoja.
And may your whole spirit and soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Isikuwe na blameless, isikuwe na kitu ya kuishitaki, isikuwe na blameless.
Amen.
Wakati Bwana wetu anakuja, Mungu wetu atusaidie. I like this
Amen.
hii andiko. Mungu wetu atutakase kwa nafsi, roho na miili.
Amen.
Wakati umetakasika kwa roho, kwanza kwa nafsi yako unakuwaka na mawazo mazuri,
Amen. Amen.
Amen.
unakuwaka mzazi anakwambia hii kitu ni kibaya. Roho yako kama imetakaswa, kama nafsi yako imetakaswa, inakuwa influences kunani kuroho. Roho yako utawaza mzuri. Mzazi inawezekana iko ananiepusha vitu mingi.
Amen.
Mtoto mara wakati mtoto angali mtoto unamkatazaka usiguse mwa hii moto, mtoto hawezi jua. Wakati anaendelea unapiga ile vidole, mtoto ataona baba na mama hawa wananichukiaka sana kabisa. Lakini wakati ame grown up, amekuwa mkubwa, wakati siku moja na nani anagusa mumoto, analungula, anaona ma effect. Nje anasema, kumbe baba mama alikuwa ananikataza hii, kumbe alikuwa na sababu. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, mzazi Mungu anamtumiaka hata bikuwe namna gani, hata ukomale.
Amen.
Mimi niko mzee, lakini mama yangu iko na miaka 100 na angali anaponambia mtoto wangu, niko naona niko mzee, lakini nilisikia bandugu yako balikuwa nasema hivi, wewe uko unafanya hivi mtoto wangu. Nasikia venye ananiambia, oh, kweli mama, unaambia okay. Siwe I can't kuzarau ile vyenye mama ananiambia. Tani ni mzee iko na licho moya njo yenye iko inaona, lakini siwezi mzarau, siwezi, I can't. Mimi napaswa kuwa careful. Na japo niko na masomo, niko na masters kwa masomo ya kimwili, mimi nilikuwa mwalimu ku university, lakini siwezi kusema juu nilifika ku university, mama najua ni basi.
Amen.
Si tulifundishwa mingi ba. Kameme. Ni pay attention. Usioneshake masomo wakati mzazi ama neno la Mungu liko linakushauri.
Amen. Mm.
I'm telling you. Siwe kama ngoja niharikishe tumalize wapendwa. Lakini hii neno hii chapter muitie kwa mioyo yenu kwa ajili ya utakaso.
Amen.
Mungu wa amani, kwa sababu hawezi takaswa bila kupata amani katika roho.
Amen.
Uko na mikokotano na mtu hawezi pata utakaso. Utakaso unapatikana wakati kuko amani.
Amen.
Amani na watu wengine, amani na wajamaa, amani na mke wako na watoto. Wakati mke hana amani na mume, na wakati ya kuomba, Biblia inasema ni kupoteza maombi, maombi yao inaishiaka sawa hapo. It's very serious, I'm telling you. Mungu wetu atusaidie na Roho Mtakatifu awafasirie.
Amen.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mungu ukimwamini, umutumaini, hata uko mdhaifu namna gani. Unasema Mungu kila wakati unamulilia Mungu. Wakati nakuwa hivi mara na mara mimi nasikiaka hivi, hii inakuwa inagongana mwili yangu. Mimi nasikiaka tamaa ya mwili inanisumbua, unisaidie, uniondolee Baba. Wakati kijana ananigusa mimi nasikiaka siyuwe maisha, shetani ananiambia nifanye ubaya naye. Wakati naona msichana Wengine wa vijana wananiambia tufanye hivi njoo ya mzuri, mimi natafuta kuvifanya. Wakati unaamini Yesu, unamwambia Yesu, nisaidie, uniondolee hii tamaa, hii tabia ya aba benye nasikia isini affect, unihurumie hii benye biko ndani ya mafikiri yangu, Baba yangu uniondolee navyo, kwa sababu hivi havitafikaka kwako, unipatie kufanya jinsi unavyopenda. Mungu wetu anasema hapa, yeye ni mwaminifu, yeye haweze kama unajitia kwako na muitika. Ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mungu wetu atusaidia sana.
Amen.
Tusome katika Ufunuo, Revelation 22 11 to 15. Nasema 11 22, nasema mwenye kuzulumu na azidi kuzulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Wapendwa, hapa
Amen. Amen.
ni Yesu mwenyewe kwa anasema mwenye kuzulumu, mwenye kufanya maneno mabaya, mwenye kusherati, mwenye iko na mambo ya uko na wakati hauna mafikiri ya kusema ufanye, uone maneno ya Mungu, usikie maneno ya Mungu, endelea kuifanya. Biblia inakwambia seme uendelee. Na mchafu, kama kuko mwenye iko mchafu, ni msherati, ni wa kutamani, ni wa kucheza na mamusika, ni wa kuingia njia yenye babaya baovu banapenda, ni kusikia mashauri mabaya, aendelee kuisikia. Ndio Biblia jinsi inasema hapa, mchafu aendelee kufanya uchafu, na mwenye haki naye azidi kufanya haki, na mwenye kujitakasa ajitakase,
Amen.
aendelee kujitakasa.
Amen.
Biblia 12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami kumulipa mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu akawie anakuya kulipa sawasawa na jinsi ulivyofanya. Ulikuwa mwili wako ulikuwa na upana kwa watu ya dunia, una uexpose. Ndio maana mimi nawaambia Wakristo, Bakristo banavalaka mzuri, habaonyeshake miili yabo,
Amen. Amen.
haba exposaka miili yabo. Sawa aba badunia, unaonaka aba badunia bapagani, aba bapagani wakati banatembea, unaona maziwa yote iko wazi, siuwe hii kitofu iko wazi, balishaka huko benye banaitiaka ndani pete, maziwa banaiweka mu mapete, mwili yao kutoka kule banajipamba, inaonekana unazania seme ni murabo yenye banaanika kujua. Lakini wewe uko Mkristo, Biblia inatuambia tuvae mavazi ya kutusitiri.
Amen.
Kama bapagani banavalaga mavazi mafupi, wewe vala mavazi yenye inafunika uchi wako. Juu siku moya utalipa, utaulizwaka jinsi ulitembeaka.
Amen.
Nabii anaenda mbali, anasema yawezekana batu wenye balikuonaka bakakutamani na mukulalanaka, balikutamani tu, utasambaka ile siku utaona mkololo mustari ya batu ese, angalia mustari yenye mulilalanaka siku ile utajipiaka. Oh, Mungu usamehe watoto yako, na baombea Mungu abasaidie, abapatie kukamata msimamo mzuri.
Amen.
Na sisi wanaume, Mungu atufunike Kwa damu ya Yesu Kristo na atakase macho yetu.
Amen.
Unapoona mwanamke, Biblia inasema aonaye mwanamke kwa kumtamani ameisha sherati naye. Ukiona mwanamke, geuza macho yako uchi, one Yesu. Nabii, ninakumbuka nabii alipokuwa akitembea kwa gari yake, mara na mara alikuwa anaona wanawake hapa wenye kuwa uchi. Alikuwa na msalaba yake mugari yake, anaona kwa ile msalaba, anasema kwa neema ya hii msalaba ndio yenyewe nimeacha nimepona. Kama niko sawa bali Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Eti mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao. Tunakuyaka hapa kusema tufule nguo zetu, wapendwa.
Amen.
Nyinyi wenye kusinzia, tunakuyaka hapa kusema nguo zetu tuzifue, nguo za kiroho, maisha yetu, tabia yetu iko mubaya, tuifue kwa Yesu.
Amen.
Banamuke benye bako bashindikana kunyumba kusema neno la Mungu ile ushindikana yao wailete kwa Yesu, wakuwe wepesi, watawaliwe.
Mm. Amen.
Kuko banamuke benye habapendake kutawaliwa. Mie musika wa fulani, hey, oh, ulishakapotea njia. Mie musika wa fulani si habatuambiake hivi mshama yetu. No, no. Kule kwetu njoo kwenye kwa wanamke mwa bana. Mie musika wa fulani kwetu mshama yetu habatu mwanaume hatucheze yake. Hey, kumbe hauko Mkristo, ungali mnjia ya kuita Mkristo.
Mm.
Sisi mshama wa fulani mwanamke anajiwekeaka pesa yake kuposhe yake. Hakuna mwanaume mwenye anaziguza kunani pesa lwangu mie musika wa fulani. Ule mwanaume ni wa namna gani? Uko munjia mbali sana. Nyumba nzuri yenye iko ndani Yesu. Mume anapata pesa hapa, anapresente mke wake, mke nilipata nini, sasa tutafanya namna gani, tutafanya projet ya namna gani. Ana mke kama ni mfanyakazi naye alipata chef, nilipata hii iko kwa disposition yako, wewe ndio utaona vya kufanya. Lakini hii nyumba yenyewe iko ndani Yesu. Uko banamuke wenyewe wanashangaka na manyumba nyumba kwabo, bwana hayuwe,
Mm.
iko very sad. Ule haweze kuingia hata anaomba na maombi haiwezi fika hapa.
Amen. Amen.
Mm.
Njo maana wamoya wanaombaka seme, Mungu, kwa nini hiki kinanikuwaka hako mara na mara? Basi unafanyaka Mungu, nabii anatuambia hivi, aseme kusema upate kizuri kwa Mungu
Mm.
na weye tii sheria yake.
Amen.
Unataka pata kitu kizuri kumzazi na weye mutii.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu mwenye kufanya kitu utaratibu, ni mzazi mzuri. Mungu wetu atusaidie sana. Wapendwa, msilale, mimi nataka maliza hii wakati yenye tunapata, tukuwe tunapima kusikia kaneno kenye katatusaidia hii wiki.
Amen. Ndiyo.
Hauyue kwamba hii wiki unaweza kufika munjia unagonjwa waliokwenda.
Mm.
Hata daktari na nilikuwa natumika hapa kwa hospitali, daktari mwenyewe alikuwa anatumika pale na akagonjwa, wakafanya namna zote, papa bwana Kifa aligonga, alimubeba. Sasa angekuwa ni daktari mwenye hawezi kufa, ile siku sangefanya namna yote naye hata kufa.
Mm.
Sasa weye uko namna gani? Weye maisha yako huyaipatia Yesu tu, huku unazingatia hii, unazania dunia huku naikamata ni sawa nguo yenye unakamatilia. Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Anasema mimi ni Alfa na Omega. Heri wazifuao nguo zao Hapa njo kwenye tunakuyaka kufulia nguo.
Amen.
Nabii katika ujumbe yenye ile chapitre tuliona jana inasema hapa tunakuyaka kusema tujidiscipline, tusikie mambo yenye itatudiscipline ya kusema tukuwe na utaratibu.
Amen.
Hapa njo kwenye tunajifunzaka mambo namna jinsi tunaweza kuwa na utaratibu.
Amen.
Kama huyakuwa na utaratibu kwa maisha yako, unajifunza neno la Mungu linakwambia, neno la Mungu linasema hivi, unapasha kwenda hivi.
Mm.
Kijana napo kugusa, mkatalie.
Amen.
Kama musika nakuya kwambia vitu ya ovyo, shindwa jina la Yesu.
Amen.
Unasimama kama Mkristo.
Mm.
Bale ba vijana benye baba Ebrania wenye walisimama ile siku ya sanamu, musizanie kwamba walikuwa wa vijana. Siku moya na wewe ile siku mbele ya ile kiti cha enzi cha hukumu ya Mungu, ba vijana bengi bataonekanaka benye balishinda. Ulisema, oh Bwana, unaona nilisherataka shu ule kiana nini ile hakuna vitu ya kusema ile. Oh Mungu, ule kiana alinambiaka, ule rafiki yangu akanambia sema ule musika twende pamoja, kisha na mie bakanambia hivi nikabifanya. Toka kule ile wakati hakuna majustification.
Ndiyo.
Hapa na nabii anatuambia tunakuyaka kujidiscipline, kupata discipline.
Mm.
Mtoto mwenye alipata education, mwenye alipata discipline, hawezi kumuona anajichezesha na watu wenye bako ba ovyo.
Mm.
Eti tuko na ujumbe yenye nasema kufanywa wana, ile kufanywa wana adoptions, ile eti mtoto mfalume kusema akwe mfalume, banamufundishaka kutojikamata sawa bengine, kutojikamata sawa baraia. Sisi hatuko baraia ba hii dunia, tuko wenyeji na wasafiri wa dunia, wa mbinguni.
Amen.
Hatusikamate sawa baraia ba huku. Anaenda anakokota, anapata miziki ya dunia anaicheza, anapata sio banamuke, anaona na banamuke anaanza kubaona, kubaotea na kuwatamani. No, anakamata anaona jinsi bamusika banavala ba dunia, naye anajikamata banamuke ba dunia jinsi banavala naye anavala vile. Hapana, sisi hatuko benyeji ba dunia.
Amen.
Anasema wenye wanazifula nguo zao wawe na amri, wakuwe na ruhusa ya kuendea kwa huo mti wa uzima na kuingia katika mji wa milango yake. Huko nje wambwa na wachawi na wazinzi na wawaji na waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo kufanya atakuwa nje. Amen. Ile siku anasema hapa kumwisha, anatuambia, anatuarifu eti wapendwa, upate wakati umeisha jitakasa vile vyote, upate amri ya kuingia kwa ile muji Yerusalemu ya mbinguni.
Mm.
Haiko Yerusalemu ya hapa kudunia ya Israeli, hapa ni ya mbinguni.
Amen.
Na pale eti hawataingia wenye wako mbwa. Kuko mbwa watu, haiko mbwa ya mikila ile yenye nazungurusha mikila. Pana, no, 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 no. Wapendwa wa dada, msisinzie, tunataka maliza. Mjikaze, msisinzie. Wakati mnapataka wakati ya kusinzia, ujikaze usinzie, usisinzie, I'm sorry. Hii neno utaipataka mbele mwenye uliitii, kama uliiheshimia utaonaka malipo yake.
Amen.
Kama ukuiheshimia utaona marudio. I'm telling you, mwenye anapanda kwa mwili, mwili yake atavuna uharibifu.
Amen.
Mwenye anapanda kwa usingizi, mwenye anapanda kwa usingizi atavuna zile makope. Mnaonaga zile makope zenyewe zinakwaka ile manani, sio ginzi banazitaka Hii yenye inakuyaka kumacho wakati mtu ana yes, thank you very much.
Ingonera.
Zile ngonera mwenye na anasinzia anavunaka zile ngonera.
Mm.
Ukisinzia hapa zile ngonera njo utavuna, hautapata neno, utavuna zile ngonera. Lakini mwenye apandaye kwa roho, unasikia kwa roho neno hii neno niko naambia ni roho na kweli.
Amen.
Mwenye apandaye kwa roho, kwa roho atapata uzima wa milele katika Yesu. Mungu wetu atusamehe na atusaidie sana.
Amen. Amen.
Eti lakini huko nje kutakuwa waimbwa, ni waimbwa watu.
Mm.
Imbwa ni inarudiaka kumatapiko.
Mm.
Ulishakatala busherati, ulishakatala wizi, ulishakatala uongo, unairudilia tena imbwa. Imbwa watu. Huko nje kutakuwaka imbwa watu. Kutakuwa imbwa na wachawi. Huko Wakristo wenyewe wako wachawi. Wale wachawi nao wafumu. Unasikia vitu haviendeki. Bwana wananiambia aseme ule mtu anasemaka vitu ya kweli, aseme nende nimuulize. Unakuwa sawa Sauli mwenyewe alienda kwa mfumo
Mm.
Endori. Mungu akusamehe sana.
Amen.
Eti wafumu wale wachawi hawataingia wapendwa.
Mm.
Eti na wazinzi,
Mm.
washerati hawaingie mbinguni.
Amen.
Ndio maana Mungu anatuambia tutakasike apartire ya leo.
Amen.
Unaposikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
Mm.
Amen.
Na anasema na wauaji, na aba benye bako wanaua. Kuko na mwenye anafikaka mukanisa naye ni muuaji, hauwe kwa mpanga, lakini anaua fulani. Tutakutaniaka tu wapi mbinguni? Hamutakutanaka, hautaendaka
Mm.
fulani, hautaendaka.
Mm.
Ile kidole huku nashuka kuzimu. Mungu wetu atusamehe sana.
Amen.
Na hawa abuduo sanamu na wenye kuabudu sanamu, ukipenda kitu kuliko Mungu, ukipenda kazi yako, ukipenda mtoto wako, mke wako, mume wako, mtoto wako kuliko Mungu, na masomo yako kuliko Mungu, uko muabudu sanamu.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana na utuhurumie.
Amen.
Anasema na wale wote hawataingia mbinguni, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Amen. Mm.
Mwenye anapenda kusema uongo, kuko mwenye mu maisha yake hawezi sinzia kama hatie kabongo, ama kama naongea na mwingine hachomeke ndani bongo na kuifanya. Anasema mwenye anapenda, siseme kuko mwenye anaterezaka, anasema oh Mungu ni hii nili sema hii haiko ya kweli. Ule ametereza haiko ule apendaye uongo na kuifanya. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunaweza soma katika maandiko mingi lakini wakati hatuna lakini yenyewe mimi natafuta kusema tusome kwa hii andiko ya Galati chapter 6 8 to 9, na tuko tunamaliza. Galati 6 chapter 6 8 to 9. Anasema namna gani? Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, tulishavisema. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amina.
Amen.
Tena tusichoke katika kutenda mema.
Mhm.
Msichoke wakati mtu unasema ase nilitendaka mema, sasa kwa leo binaniishia hapa kabisa, siwezi tena. No, Endelea kutenda mema. Na kutenda mema, wakati unatenda mema njoo na mabaya yanakuja.
Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Mm. Amen.
Kama haturudie nyuma tutavunaka. Kama ulipanda hakuna mwenye alipandaka mahindi akapanda akavuna mutama.
Mm.
Kama unapanda upendo, ndio maana tunafundisha watoto mupendane.
Amen.
Kama uko mtoto, pendana na mwenzako,
Amen.
Mm.
na mwenye amekufanyizia mabaya muhurumie, musamehe, mupende.
Mm.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Tusome mstari ya mwisho ya Zaburi ya kwanza kipande ya kwanza mstari wa 7. Tunataka malizia pale wapendwa,
Amen.
kwa sababu saa zetu zimeendelea. Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Amen.
Heri mtu ule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Mm.
Watu wenye ni wabaya, wenye hawaamini, wasichana wabaya, wavijana wabaya, wanaume wabaya, wanawake wabaya, usiende, usifuatane nao.
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Mm.
Banakwambia wana, unajua twende fasi fulani. Mimi nakumbuka kuko musika mwenye kwetu wengine wasichana walimshauri waende fasi fulani, kumbe waliprepare kijana kule kwetu walikuwa wananyangula wa musika, kunyangula wa musika. Alitafutaka kumuoa ule msichana, alimkatalaka kwa sababu yeye alikuwa Mkristo. Sasa bengine wa msichana akarafikiana nabo. Wapendwa, usikuwe na urafiki na watu wenye hawaamini.
Amen.
Awe kijana, awe msichana, awe mwanamke, awe mwanaume, Ujilinde.
Amen.
Kisha ule msichana akakuwa na warafiki, wale warafiki wakaenda kwenye walienda kwa ule kijana, kumbe hakujua. Bakaingia munyumba, wale wa musika bakajitosha kwanza, tunaenda kuwese. Kiana kafunga mulango. Sasa alifunga mulango, musika aliona wamefunga mulango. Sasa mbona mnifungia hapa? Ishakuwa bibi yangu mie, aseme siwezi. Msichana alipigana vikakuwa ovyo. Alikuwa na wengine babiana mule, bakamsaidia akambaka. Kwa sababu gani? Alifuata shauri ya watu wabaya.
Mm.
Ninakumbuka vijana wengine, kijana alikuwa mzuri sana, mwenye hakunywake pombe, hakuvutake, alikuwa na marafiki yake wanakunywaka pombe na kuvuta sigara. Sasa kwenye walifika wanajifurahisha mavijana, unajua kwenye wanafika anawedi utakuwa kijana wa namna gani mwenye hautagusa taa? Tunakwambia kasema guse kwa mwanamke, hautamgusa hapo. Musika nakwambia niguse kuliziba, unaogopa. Uko kijana gani? Na aka kapombe deja hii haiko pombe. Hii haiko pombe. Mbona iko inatokota? Ni sawa kunywa utasikia iko sawa pombe. Kumbe balitia sawa kitu ka asali kakumukokota. Njali kunywa hakuyua kwenye, kumbe akakunywa akasikia kile kiutamu, akazania kwamba ni juisi ya kawaida, kumbe ni pombe.
Mm.
Alienda lewa, Bamusika alilala bamusika, hakuyua ginzi bilikuwa. Musiende na marafiki wabaya.
Amen.
Utatenda vyenye haviko vya kawaida, nyuma utatafuta jinsi ya kuvitengeneza, vitakushindaka.
Ndio.
Musika alitafutaka kurudia kwao, bilishindikana.
Mm.
Bazazi yake balimushauriaka, akusikiaka, akatafutaka namna ya kusema ajiue kwa kutoheshimu shauri ya wazazi na shauri ya Mungu. Biblia inasema hapa wala hakusimama katika njia ya wakosaji, benye banafanyaka makosa, hasimame ndani ya ile njia, bali sheria ya Bwana inamupendeza.
Amen.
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 Bali sheria ya Mungu, maneno ya Mungu, kufika kukanisa na kupendeza. Kuko benye hawapendezwake na kufika kukanisa. Unafika kukanisa unasinzia, lakini wakati uko ndani ya marafiki yako, oh la la, banasema di unayua fulani bo unayua tulipata kanguo dika namna hivi, unayua hii hizi pantalo ni mimi bya vile njo benye binamupendeza, lakini shauri ya Mungu haimupendeze. Uko naole sana wakati uko msichana, uko kijana, uko mwanaume, uko mama, sheria ya Mungu haikupendeze, lakini unapendezwa na njia ya wakosaji, utapataka pigo. Mungu akusamehe sana.
Ndio.
Anasema na sheria yake huitafakari mchana na usiku, lakini sheria ya Mungu anajiuliza mchana na usiku. Mtoto wa Mungu wakati anaenda kuomba, mara na mara anajiuliza, kwenye nilishinda sikukukosea Mungu, huko mwenye nilikutana naye, je, nilimwambia mubaya? Unaanza jigeuza, unafanya retrospection, unajirudia ndani, unaangalia kwenye ulipita, vyenye ulienda ndani, unajiangalia, njo unaleta ombi kwa Mungu. Mungu, mimi nakumbuka ule mwanaume alisema hivi, nilisikia mimi navipenda oro siko wa kuvipenda, unihurumie. Na macho yangu iliona vitu vibaya Mungu, na nikasikia vitu vichafu, unisamehe. Wakati mimi nataka lala, ninaomba malaika zako zinifunike. Wakati unataka lala, wakati unataka lala, anza kutubu.
Amen. Mm.
Unapolamuka tubu.
Amen.
Unapotembea unaona vitu, tubu.
Mm.
Amen.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Anasema kwa mwisho, niko namalizia, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake na kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo atafanikiwa.
Amen.
Mtoto wa Mungu mwenye kila mara najiuliza kuneno la Mungu na natenda vyenye nafanyaka vyote vinakuwaka sawa, vinafanikiwaka.
Mm.
Kama ni kwenda kutafuta kazi atafanikiwa. Kama ni kutumika atapata pesa za kawaida.
Amen.
Kama ni kufanya kitu gani, masomo atafanikiwa, atashinda, kwa sababu alimtanguliza kwanza Yesu.
Amen.
Lakini anasema sivyo walivyo wasio haki. Wenye wasio haki hao hawako vile, hawafanikiwaki. Anasema kwa hiyo wasio haki hawasimami hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana tusamehe sana.
Amen.
Mungu atuhurumie wapendwa. Mungu anajua njia yetu, ndio maana tunapashwa kujitakasa kila siku.
Amen.
Neno hili la utakaso tumelikomeshea kwa leo. Wapendwa, Mutafute utakaso ingali mapema, haujue siku gani Yesu anaweza kuja,
Amen. Mm.
atabeba wale waliotakasika. Mwenye hakutakasika haingie katika ufalme wa mbinguni. Waliotakaswa, waliofua nguo zao na kuzifula ni kufika mudamu ya Yesu Kristo, eti wamezifua katika damu ya mwana kondoo. Jogizi ule muimbaji alituimbia akatuambia eti tufue nguo zetu ziwe nyeupe kupitia damu ya mwana kondoo.
Amen.
Ukimuitika Yesu kupitia ile masamaha aliyopata pale kumsalaba, damu yake unaikubali, na ukikuja kumsalaba unamwambia Yesu, unisamehe, nilikukosea, damu yake itakusafisha asubuhi ya leo.
Amen.
Na hata ukikufa, hata Yesu akikuja atakunyakua. Bwana wetu atusamehe sana.
Amen.
Kuna wenye walitufuata online. Kuna Jake Ukimya, ndugu ametusalimia, na sisi tunamsalimia mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kuko Beatrice Shirambere nasi anaye alitufuata, tunamsalimia, na Valentine Muhindo tunamsalimia naye, Mungu ambarikie sana. Na wengine wenyewe wametufuata ku Facebook audio line, Mungu awabarikie sana.
Mm.
Nao walete nguo zao ambao ni maisha yao kwa Yesu, mudamu ya Yesu waifue, na waifue na ungali mapema, kwa sababu hautaingia na nguo chafu.
Amen. Mm.
Chafu ni zambi zenye ziko kwa ile maisha yako mabaya yenye neno la Mungu linakataa.
Amen.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu na waombea bafundishe, kwa sababu njo mwenye iko daktari mzuri, mfundishaji mzuri, mwenye anaweza kukufundisha roho yako na kuiweza kuikubalisha zambi.
Mm. Mm. Amen.
Juu Biblia inasema Roho Mtakatifu akikuja atawahakikishia zambi na atawafundisha, na kubyenyesi kuwafundisha mimi Yesu, ule Roho Mtakatifu atabaonesha, atabafundisha naye.
Amen. Mm. Mm.
Njoo na mimi nawaombea naye awafundishe asubuhi ya leo mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Basi kwa kumaliza, tuinamishe vichwa vyetu na niweze kuomba. Na kama uko na shida kuroho yako, usikose kutia kidole yako juu tuweze kukuombea, Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu hii safari iko ngumu sana, iko nabeba watu wengi sana.
Mm.
Tufunge macho yetu, tujinyenyekeze mbele za Mungu. Niombe.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, kwa neno yenye umetutolea ili tuweze kujiandaa na kujitakasa, ili tuweze kuingia kwa ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya.
Mm. Mm. Amen.
Na maisha yetu Baba yangu iko machafu sana, kuanzia kumaisha yangu na maisha ya wapendwa hawa, ninaileta mikononi mwako, na mimi nikishileta mikononi mwako, na wenyewe wanatufuata pia na waleta mikononi mwako.
Amen. Mm.
Ututakase kupitia damu ya mwana kondoo aliyechinjwa pale kumsalaba.
Amen. Amen.
Utuhurumie makosa yetu. Hatustahili Baba, na mimi sistahili mbele zako, nao wapendwa wastahili.
Mm.
Neno lako ndio yenyewe linastahili lifike kwetu, liondoe vyenye viko vibaya, maisha yetu ya kufanane.
Amen.
Maisha, wakamate maisha yako uitie ndani ya yetu, maisha yako ikuwe maisha yetu.
Amen.
Uifanyie dada na ndugu, uifanyie mtoto, uifanyizie baba, uifanyizie wenyewe wametusikiliza.
Amen.
Na wakati utakapokuja wakulake hewani Baba.
Amen.
Tunataka toka hapa, kuko wenyewe wako wagonjwa miongoni mwetu, uwaponye mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuko wenyewe wanahitaji msaada wa maombi katika jamaa zao na katika maisha yao, labda katika maisha yao, katika majamaa yao hawana amani, hawana furaha. Uwaletee furaha wewe, furaha ya kweli iliyotoka mbinguni.
Amen.
Uwaletee amani wewe, amani ya kutoka mbinguni. Mungu wetu, ukumbuke watoto wako ulimwenguni mzima, ukumbuke watumishi wako, ukumbuke Israeli taifa yako. Tazama jinsi inavamiwa na mataifa mingi, lakini wewe Mungu ulisemaka atakayegusa ku Israeli anagusa kumboni ya jicho lako.
Ndiyo.
Baba yangu, ipiganie wewe peke yako.
Amen.
Tunaiombea baraka.
Amen.
Mungu wetu, ubariki watoto wako ulimwengu mzima, na wenyewe wameregea katika hii safari, uwashike mkono.
Amen. Amen.
Na mimi Baba unishike mkono, unipatie kufanana na neno lako Baba.
Amen. Mm.
Asante Baba kwa asubuhi ya leo. Utarudia na kila moja wetu, mwenye ataingia iko moja kwa wa pili, wakiwa wawili kwa watatu.
Amen. Amen.
Uwasaidie kila moja wetu, uwafundishe na mimi unifundishe, ninakuomba.
Amen.
Ikupendeze Baba kutufanyizia mema zaidi ya yale yenye tunaomba, kupitia jina la Yesu Kristo naomba na shukuru.
Amen.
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 Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Nafikiri kama tutaonana tena juma kesho, Mungu akituruhusu tukiwa hai. Ndugu, nafikiri utaenda leo?
Leo magharibi.
Oh, leo magharibi. Ndugu yetu ataenda leo magharibi. Ngoja wetu kwanza tutie safari yake mikononi mwa Mungu.
Amen.
Baba yetu mkubwa wa nyakati zote, ulisemaka utatulinda kwenda na kurudia.
Ndiyo.
Ninatia ndugu yetu Obedi katika mikono yako.
Mm.
Anataka safiri katika ndege zilizotengenezwa na wanadamu.
Mm.
Ulisemaka kama utatulindaka kwenda na kurudia, ni andiko lako.
Amen.
Tunamuweka mikononi mwako, umulinde.
Mm.
Kuna wengine na wengine wenyewe watatoka hapa watatumia gari, uwalinde Baba.
Amen.
Basi tutakaposikia amefika salama, tutalishukuru jina lako.
Mm.
Utakuwa msaada wake kwa kila namna, na uendelee kusaidia jamaa yake kwenye iko, na zaidi ya yote neno lako likuwe nuru ya miguu yake.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Asante Baba, kwa sababu tunaomba mjina la Yesu Kristo, amen.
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 Basi Mungu awalinde na awabariki, mutashinda na amani ya Bwana, na tuendelee kuombeana kwa sababu wakati wetu wa kuondoka kwa hii dunia uko karibu sana, kwa sababu tukiona jinsi Israeli taifa la Mungu biko, inatuonesha kwamba hatuna wakati wapendwa.
Amen. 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 Mm. Amen.
Mungu wetu awabariki na amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.